Ni kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa TZ Time Online, tunakutana hapa kupeana zile stories zilizo bang mitandaoni pamoja na habari tofauti tofauti ambazo zimetufikia. Ikiwa ni Alhamisi ya 3 mwezi huu wa 7, tarehe kama leo Julai 18 mwaka 1918 alizaliwa Mzee Nelson Mandela, rais wa kwanza wa Afrika Kusini, kuchaguliwa kidemokrasia na ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Mzee Nelson alifariki Desemba 5, 2013 akiwa na umri wa miaka 95. Mandela alitumikia kifungo cha miaka 27 gerezani kwa sababu ya mapambano yake dhidi ya mfumo wa kibaguzi wa Afrika Kusini unaofahamika kama ukaburu. Aliachiliwa huru kutoka gerezani mwaka 1990 na kuwa rais miaka 4 baadaye na kisha kuachia madaraka baada ya kutumikia kwa kipindi kimoja tu, kitendo adimu kufanywa na viongozi waliopo. Akiwa mtu anayependwa zaidi duniani, Mandela aliwavutia mamilioni ya watu kumsikiliza kwenye hotuba zake zilizokuwa zimejaa maneno ya faraja na ukombozi. Hii ni moja nukuu zake alipoamua kuachia madaraka kwa hiari yake. Na nukuu, ongoza kutokea nyuma na wafanye wengine waamini wao ndio wako mbele zake. Huo ni ujumbe ambao Nelson Mandela alikuwa aliutumia siku ya mwisho ambayo alikuwa akiachia madaraka yake. Je, wewe unakumbuka nukuu gani kutoka kwa hayati Nelson Mandela? Happy birthday Nelson Mandela. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment TZ Time Online TV. Pia unaweza kutufollow on Instagram at TZ Time Online TV. Langu jina ni Becky William. Asante.